Neno inaniongelesha. Hii word uko wapi? God is asking not just physically, ati leo tuko hapa kwa Ann. God is asking where are we physically, mentally, emotionally, hata nini ingine? Hata vile tunafikiria, unafikiria aje? Do you think about God ama unafanya dilu zako na mipango yako kivyako na vile kulingana na mapenzi yako? God is asking you, where are you mentally? Where are you physically? Sisi kama Wakristo kuna mahali pengine tunaingianga hatufai kuingia. So God is asking us, where are you? Leo tunajua tunafaa kukua hapa, na kuna mwingine anajua tu leo nafaa kuwa mahali fulani na amekosa kukuja. Hata huyo Mungu anamuuliza uko wapi? Bwana asifiwe. It is talking to all of us. And I want us to talk about why Mungu anauliza Adam uko wapi, sababu mtu mwenye umepitana na hapa kwa barabara huwezi msimamisha umuulize uko wapi, umetoka wapi, umeenda wapi, sababu hamjuani. Hii uhusiano ya Adam na Mungu ndio amuulize uko wapi, ilianza wapi? Wacha tupitie tu hapo kidogo. Hii ni Genesis chapter 3. Uhusiano ya Adam na Mungu ilikuwa aje na ilianza aje? We all know that God created the universe. Akaumba day 1, akaumba day 2, akaumba day 3, day 4, day 5, day 6, day 7. Na akaumba hizo vitu zote from day 1 to day 5. Akatayarisha. Akafika day 6. Day 6, the Bible says hizi vitu siku zingine God created with the word of the mouth. Alikuwa anasema mimea imee, kila kitu kinamea, nyasi inamea, chakula zinamea, mahindi, even the weed, mishege na mikengeria zote zinamea. Day 2 anasema, hiyo siku ingine anasema kukuwe na mwangaza, mwangaza mkubwa, mwangaza mdogo, zinakuwa. Lakini day 6 hakufanya peke yake. He was not alone. The Bible says he was not alone. He said, let us make a man who is like us. We are created in God's image and the likeness. Bwana asifiwe. Sisi Mungu hakusema wacha kukue na mtu. Actually wale wamesoma soma mambo ya the creation of human being. It's like Mungu alichukua vile tukiwa watoto tulikuwa tunachukua clay. Tukomba ndoro, tugakumba kumba nĩ tweragwo thondeka kamundu kairĩtu, thondeka baba na mami. So God created in the Bible, in the book of Genesis chapter 2 verse 7, Mungu akaumba binadamu hivyo, akamweka hapo. Sasa ni hivi vile ulikuwa unaumba, unaweka mama hapo, unamlalisha ama unamsimamisha hapo na clay, anasimama hapo anakaa statue, isn't it? Hakuwa anatembea. Na Mungu akaumba Adam na Adam akakuwa hapo. Hata sisi ukiumba, ukitengeneza hiyo clay, utengeneze mtu hapo umwache, kesho utapata ameanza kupasuka pasuka, ama upate alinyeshewa akaanguka, isn't it? Hata Adam ni kama tu angepasuka. Ukisoma in the book of Genesis chapter 2 verse 7, ni kama tu angeachwa hapo, Mungu amemuumba amemwacha hapo, angepasuka. Lakini vile aliumbwa akakaa hapo, the Bible says in that verse ati Mungu akamulipulizia, he breathed in him. Vile alibreathiwa ni kama tu huyo mama yako ulikuwa unatengeneza na clay, umpulizie uone mama ameanza nini? Kuinua mikono. God breathed in Adam. Bwana asifiwe. Vile alimpulizia hewa, tuseme tu ni kama tu kiss. Ni kama alimkiss, akamweka hiyo hewa, akaona mtu ameamka. Mtu wa mikono imeanza kufanya, miguu imeanza kufanya. So that breath of God, hiyo tu ndio tu Adam alikuwa anahitaji. Akiwa tu hapo hakuwa mtu, lakini vile Mungu alimpatia hiyo breath, Adam akaamka na wakakuwa marafiki. Na sasa hii breath ikafanya Adam anafaa kuwa kama Mungu, anafaa kufanya vile Mungu anafanya, sababu Mungu amesema tunaumba mtu ako kama sisi. Mtu atakuwa anafanya kama sisi. Holiness, our God is holy, we are supposed to be holy. Our God is love, we are supposed to be loving. Our God is, He's a good God. He's very kind. Actually, Mungu akiumba hii ulimwengu alikuwa na kila siku alikuwa anaumba jioni, kama vile tunapeana report. Alikuwa jioni akiumba anasema it is good. It is perfect. Yaani ile kazi nimefanya leo, jioni unaenda kamiti unaangalia ile kazi nimefanya leo, unasema it is perfect. That's what God will expect us to do because we have his breath. His breath means like nikikupatia kitu yangu, nikupatie hii Bible. Lazima nitakupigia simu nikuulize, Gatwiri, Bible yangu uko bado uko nayo? Si ndio? Nitafuatilia. Nikuulize, Bible yangu bado uko nayo? Iko tu vizuri. Hata nikikupatia nguo, nitakufuatilia nikuulize, nguo yangu iko vizuri? Umeiweka vizuri? Na sisi Mungu anatufuata. Na alisikia vibaya sana vile alipata Adam hayuko pale, kwa sababu huyu ni mtu nimepea breath. He has my breath. My breath is all he needed. And now he has my breath. Na sasa vile tumeongea nikamwambia usikule lile tunda. Amekosa kutii. Kwa nini?
Angekuwa hatuna uhusiano na Mungu, Mungu angekasirika, angesema si akule, si aende. Mtu mwenye you are not related, you don't care. Lakini mwenye you are related, na here it's about breath. God was looking for Adam kuja na yeye Adam badala aseme pole, akaanza kusema nini? Ni huyu. Alianza kupeana excuses. Hata sisi saa hii hata tukakuwa na ripoti yetu vile tuko hapa, wacha hiyo tunapeana ya huko nje, tupeane evangelist vile tuko hapa, tunaenda huko evangelism. Tuanze kuuliza wenye tunashiriki na wao katika district zetu wako wapi. Mtu ataanza kusema si ni hii, si ni watoto, si ni job, si ni ile ingine. Lakini Mungu hataki tupatie tuandiane excuses. We only need to know that we have the breath of God. Mahali unaenda hata ukiringa, unafaa kuringa na breath of God. Ujue si mimi nafanya kazi ya Mungu. We have a testimony all of us that wale tumekuja hapa hizo siku zote haijakuwa bure. Bwana asifiwe. Jioni tuko na ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda. Na niwatolee ushuhuda niwaambie, hata huko nje ukienda, tunakaribishwa, watu wanataka kusikiza hii neno. Ukiwaambia tu uende ujitambulishe, uambie mimi nimetoka kanisa fulani la PCEA na nimekuja kukuuliza uko wapi. Wengine wanasema hata huyo Mungu ako wapi, wanakuuliza hivyo. That means these people, they are desperate. They want to hear, they want a word of encouragement. Wale ambao hatujaenda mission hizo siku, leo wache nini waambie, ukienda huko nje you'll get people who will welcome you, who are